Project nzima inatakiwa ishe mwezi wa tatu mwaka huu.
Mwakani Ilitakiwa.
Inatakiwa. Ilitakiwa.
Kwa hiyo mko nyuma leo mwezi wa saba, ina maana miezi minne. Kwa nini mmechelewa?
Ya ni kutokana na mfumo wa fedha unapotoka. Maana kwa mfano kama sasa hivi tumesimama hatuna hela, tunasubiri fedha kutoka wizarani. Na pia kwa majengo kama yaliyofikia level kama hii hapa, kwa mwongozo ambao tuwapatiwa sisi wahandisi washauri, tukifika level kama hii tunasubiri watu wa ALAF ambao wako chini ya wizara, sio upande wetu sisi.
Wizara ya Elimu.
Wizara ya Elimu. Kwa sababu hapa tulipo kuna material ambayo yananunuliwa by bucket kutoka wizara moja kwa moja, na kuna material ambayo inatumwa hela huku kwenye kituo na kununua sisi. Kwa level ambayo ya sisi hela zilizotumwa kwenye haya makarakana tulishafikia hatua hii ambayo ndio wizara tunasubiri watu wizara ije walete watu wa ALAF.
Waje kukagua.
Watu wa ALAF kwa ajili ya chuma portal frame.
Hawajaja.
Hawajaja.
Ulisha taarifa?
Ya tusha taarifa na kwa ripoti yetu wanayo.
Ala nani?
Na ALAF.
ALAF.
Ambao ndio wana supply, wanaweka hizi column pamoja na beam pamoja na roof
Kutoka Wizara ya Elimu.
Kutoka Wizara ya Elimu.
Mlicontact na nani?
Na Wizara ya Elimu.
Ngazi ya mkoa au taifa?
Ni taifa. Sisi tuna nani taifa moja kwa moja wizarani, ripoti yetu.
Sawa, twende kule.
Tumefikia hatua ambayo ni ya lenta ambayo tunasubiri material kwa ajili ya formwork kwa ajili ya kuendelea kwa hatua za mbele, ambao ni fedha tulionayo zimeweza kutuishia kwa ajili ya kupata material kwa ajili ya lenta, na ambayo pia tunasubiri wizara iweze kutuongezea fedha. Ila hatua sisi za awali ambazo za hapa sasa tushafanya, tushatuma request kwa ajili ya supplier kuleta, lakini supplier ameweza hajaleta mpaka sasa hivi kwa sababu anatudai.
Huu mradi utakiwa uishe lini?
Mwezi wa tatu Ndio.
mwaka huu.
Na jengo lile pale la mbele yetu pale ni jengo la utawala ambalo na lenyewe tumefikia hatua hiyo, ambayo mpaka sasa tumefikia hatua ni ya ufungaji wa lenta, lakini material ya formwork ambayo ndio mpaka sasa bado hatujapata, ila nondo tunazo na simenti tunayo.
Okay. Mimi ushauri wangu naomba ni washauri watu wa wizara waliopewa dhamana. Mheshimiwa Rais ameleta pesa nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa VETA, kwa ajili ya kusaidia vijana kwa ajili ya ufunzi. Sasa hapa tokea mwezi wa tatu Wizara ya Elimu kupitia ALAF walitakiwa waje hapa ili wapuruvu hatua nyingine iende. Sasa hii ni mwezi wa saba, ina maana ni miezi minne, na kwa maelezo ya mtaalamu mmeshaandikiwa barua zaidi ya miezi mitatu. Tuwe na utaratibu wa kutoka nje ya ofisi kufanya outfielding. Sasa kazi kama hizi hatuwezi tukakaa ndani. Na Kisarawe imekuwa nyuma sana kimaendeleo kwa ajili ya baadhi ya uzembe wa watendaji. Sasa mwezi wa tatu, huu ni mwezi wa saba, tunaenda wa nane. Na tukianza mwezi wa kumi tayari mvua inaanza kunyesha. Kwa hiyo mimi niomba Wizara ya Elimu waje Kisarawe waangalie, barua zimeshaandikwa zaidi ya mara tatu. Sasa itasema bwana anaongea, ndio utaratibu, kwa sababu njia hamjafika. Government move on paper, imeshaandikiwa barua hamjafika. Mimi niombe ALAF ndani ya wiki hii niwaombe muje hapa Kisarawe kuangalia kwa ajili ya mradi wa VETA. Ni mradi mkubwa sana. Unagharimu shilingi ngapi?
BILIONI 1.4.
Haya, Mheshimiwa Rais ameleta hapa BILIONI 1.4 na huu mradi ulitakiwa uishe mwezi wa tatu. Sasa ni mwezi wa saba na watu hawapo site. Matokeo yake tunakuja kukosesha wanafunzi fursa ambayo ilitakiwa iwepo kwa hapa. Na sio watakuwa nalala hapa.
Hapana, hapa Ni day.
wanakuwa ni day. Kwa hiyo nimeomba kila mwenye wajibu wake anatakiwa aje asimamie shughuli yake. Mimi naamini wiki hii wapigie simu, mwambie DC amekuja. Wasipofika ndani ya wiki hii na mimi nitaandika barua. Kila mtu atimize wajibu wake. Kwa hiyo hiyo naomba mwenyekiti, una lolote?
Mimi nikushukuru.
Mheshimiwa DC, kwa sababu kiukweli nia ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha anawatengenezea skills vijana wetu, na ukiangalia mradi huu ulitakiwa ukamilike mwezi wa 3 mwaka huu, na hapo tunapozungumza miezi 4 imeshapita. Na mimi ni bahati mbaya nilikuja hapa kazi haziendi. Sasa mimi niombe kama ulivyotoa maelekezo yako, basi watu wenye dhamana, hasa watu wa Wizara ya Elimu waje waone hatua tuliofikia, basi watutoe hapa tulipo ili mradi ukamilike, mwisho wa siku watu wapate nini, kwa vijana wetu waweze kupata nini, elimu. Kwa sababu nia ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kila Tanzania, kila kijana wa Tanzania apate fursa. Na huu mradi na sisi unavyoona tunajenga viwanda, tuna maeneo ya viwanda, tunategemea wataalamu wao watoke katika maeneo yetu haya. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi nikushukuru kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, lakini niwaombe sana wenzetu wa Wizara ya Elimu waongeze spidi. Spidi yao inaonekana ni ndogo sana kwa sababu mradi umesimama muda mrefu sana huu. Kwa hiyo inatupa tabu sana hata sisi viongozi kwa wananchi wetu wanapoona mradi hauendi, manake wao wanatuuliza sisi changamoto iko wapi. Sasa habari ya mchakato, habari ya nini, mwananchi hataki kuisikia. Yeye anataka kuona mradi umekamilika, watu wapate huduma. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi nikushukuru sana kwenye hili kwa sababu lazima kila mmoja atekeleze kipande chake, mwisho wa siku tuweze kutoa huduma kwa wananchi. Na hiyo ndio nia ya Mheshimiwa Rais.
Na mimi ni waahidi Mheshimiwa Rais ni msikivu, ameleta pesa nyingi sana. Huu ni uzembe wetu sisi wataalamu ambao tunapenda kufanya kazi tukiwa ofisini, lakini tukitoka kila mtu ajue wajibu wake. Hili ni jambo dogo sana. Mradi hauwezi kukaa miezi 4 hawapo, mafundi hawapo, haya tunaenda kumaliza mwaka. Sasa mimi niwaombe sana sana viongozi wangu ambao mmepewa dhamana kwa huko juu, shukeni chini. Mtu anapokutumia barua ya kwanza hujibu, ya pili hujibu, ya tatu hujibu, basi hata mngepiga simu mkamwasilisha hapa. Na mimi naomba sana viongozi wangu muje kwa ajili ya kichuo cha VETA, tunataka kiishe ndani ya muda, na sisi tunataka mwezi wa 10 hapa tuzindue hapa. Sasa hivi tuwai mvua kabla ya mvua ili iweze kuisha mapema sana. Niwashukuruni sana, naamini na sisi tutafanya follow up kuona nini kimekwamisha mpaka sasa. Mafundi hawapo site na pesa ipo. Mimi najua Mheshimiwa Rais hivi VETA zote ametoa pesa, hatuna changamoto ya pesa kuhusu miradi. Kwa hiyo ni kila mtu ajue wajibu wake, na miradi yote ambayo iko Kisarawe ninaomba kila mtu aje kwenye mradi wake. Deadline. Sio tukafika sehemu tukaanza kunyosheana vidole. Kila mtu atimize wajibu wake kulingana na utaratibu uliowekwa. Hatuwezi tukakaa hapa jengo kubwa sana hili, Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 1 milioni 400, alafu nyie mko ofisini tu. Kama hamwezi basi tutafuata Dodoma hela, haina shida.
Hii ni ziara ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Petro Magoti akiendelea na ziara ya kikazi kwenye wilaya hii ya Kisarawe, ambapo kimsingi amekuja kutembelea chuo cha ufundi VETA ambacho kinajengwa hapa Kisarawe. Ni chuo kikubwa chenye bajeti ya bilioni 1.4 ambayo imesimama hapa kwa kuhakikisha wana Kisarawe watapata elimu bora kabisa ya ufundi. Amekuja kufanya ziara hapa na anaendelea na ziara yake kuhakikisha Kisarawe inaendelea kuwa bora, inaendelea kuwa bomba na inaendelea kuwa ya moto. Nimepata pia bahati ya kutembea kwenye ziara hii na kuona kile ambacho kinaendelea kufanyika kwenye wilaya hii ya Kisarawe, wilaya yenye kilomita zaidi ya 5,000, square mita 1900, na ambapo kimsingi wana Kisarawe kutoka mkoa huu wa Pwani watanufaika na miradi hii ambayo inaendelea kusimamiwa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Petro Magoti. Mimi naitwa Richard Ngaila.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.